This is Mpalange shit. Chato Boys in the house.
Kazi,
Cousin.
kazi.
Big Chawa, Big Chawa.
Big Chawa, Big Chawa.
Big Chawa, Big Chawa.
Big Chawa, Big Chawa.
Victor,
Ushuani Most Wanted.
Ushuani Most Wanted,
Ushuani Most Wanted.
P.O. Box Masaki.
P.O. Box Masaki.
Box Masaki,
Based on true story.
Based on true story.
based on studio Ligi kwenye
Linki kwenye bio.
Rigi kwenye bar.
bar,
Tupo site.
Tupo sai.
we are inside.
Chato Boys in the house.
Chato Boys in the side.
Give me a five. Piga a five.
Hivyo yani.
Kudo Boys.
Good boys.
My man,
Geita Sweethearts.
Get us sweetheart.
okay, my man.
Wanyamwezi wangu Kudo Boys, landed safe. Tupo site ya P.O. Box Mlandizi. Kazi.
Kazi nya.
Goosebumps ni nyingi sana.
Uzba hivyo yani.
Doto, waue saizi waambie wajafe.
Huwa Jafe, we are inside Masaki moja hiyo mwanangu.
P.O. Box Masaki.
Ben Ben tunaua kizazi hiyo sana. Sema umetisha ni one touch one love.
Ehe.
Kudo boy.
Kudo Boys. E bwana, hatimaye you landed safe. Mmedondoka P.O. Box Mlandizi. Niambie kwanza Geita pale mamboi wanasemaje?
Mwanangu wamestay alone tu, hawana kubwa wala dogo.
Kwamba?
Hawana kubwa wala dogo.
Kunze Kulwa naiona Division 2 ile.
Oi. Sasa. Hiyo hiyo yani kama unavyoiona.
Ehe. Kunze ambaye ni Kulwa umepiga Division 2.
Ya.
Safi sana. Na mwanaye Jafe Doto, wakumbushe tu kwa niaba ya Necta.
Hivyo.
Takwimu zinasemaje?
Hivyo ni kama walivyocheki tu kizazi.
Ah, for fulani hivi. Ina smile pale.
Amazing
Lakini wewe nikwambie una kipaji.
sana.
Na wewe ni mchongo. Sawa?
Yes, my man.
Mipango ikoje Kunze ambaye ni Kulwa baada ya kupiga Division 2 ile pale inabidi uende 5 na 6 au unafanyaje?
Hayo lazima nitinge. Lazima nitinge from 5 from 6 ndo ndoto yangu. Sema nini hivyo yani.
Na utaenda kufanya commission gani pale?
Pale naingia PCB.
PCB.
Eh.
Kwa yale ma respiratory, sijui reproduction, sijui medulla oblongata, spinal cord zinaklikikika.
Hivyo. Hivyo yani naenda kuyashikashika. Ama respiration kamata sana. Hivyo. Eh.
Manani yale sijui kwenye chemistry kule kuna what is chemistry of branches of chemistry.
Hivyo yani yote hayo naenda kuyakamata soil chemistry naenda kuyashikashika hivi yani sana sana.
Namuona dokta ajaye.
Hivyo yani sana wajiandae kupigwa misindano.
Doto.
No.
Doto wewe saizi nadhani mchongo wako ni sanaa na umeniambia kabisa Big Chawa nataka niende kafanye chuo, si ndio? Mpango ukoje Doto? Nyosha maelezo ili wadau wanaokusikia saizi wakupe shavu.
Kizazi kama hivyo walivyosikia mimi mwanzoni, siwezi nikarudia mwanzo, lakini nawakumbusha tu hivyo. Wanipe nafasi, natamani sana nikasomee sanaa kwa sababu is my little future tokea niko mdogo sana, napenda sanaa yani hivyo.
Aya, kipaji hiki hapa, wadau wote wa sanaa, Tasuba, Bagamoyo pale, mwanetu, mwanae Jafe, Doto anataka afanye sanaa. Na sanaa pale utafanya ya uigizaji, uchoraji, muziki au sanaa gani Doto?
Uigizaji na uchoraji.
Uigizaji na uchoraji. Hiyo ndio ndoto yako kubwa. Si mdondoshe manamba ili wadau wakiona watoe support au niandike mimi baadaye kwenye caption.
Utaandika wenyewe caption.
Kwenye caption. Support vipaji, support uwezo. Kulwa akapiga Division 2, anaenda 5 na 6. Kama una shule, una taasisi yako ya elimu, unaweza ukafanya lolote lile la kurahisisha masomo yake. Huyu hapa Daktari ajaye Kulwa Kunze
Sana. Hivyo.
Doto, kipaji maalum. Niseme tu Tanzania 1 ndio huyu hapa. Ana 4 ya karatasi lakini ana Division 1 ya kichwani.
Nakubali.
Tasuba, vyuo vyote vya sanaa hata nje ya nchi. Sio kaenda hata nje ya nchi.
Eh.
Whatever hiyo nafasi tu hizo zikipatikana.
Eh.
CCC waziri mwenye dhamana na wizara husika. Namuona mwigizaji nguli ajaye baadaye. Hebu kwa prove kwamba nyinyi ni vipaji maalum na Doto wewe bwana hujaweka kipaumbele darasani ila kwenye talent wewe ni uwezo si wa kawaida wa ziada. Beat ya Big Chawa hapa, nataka nisikie verse kadhaa, sawa? Wewe chana kuhusu Tasuba, namba hiyo hapo. Big Chawa, the Big Chawa. Chato Cypher.
Aha. Chato Cypher. Big Chawa, big the big Chawa, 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 big big Chawa, big the big Chawa, big Chawa, big the big Chawa, big Chawa, big the big Chawa, Goku
Wadau mnaonicheki maeneo haya, sijaa no bale no wale haya, hajasimama mti kasimama mtu mwenye akili skills, mwenye vitu muhimu nobody. Namwamini Mungu, simwamini binadamu, lakini ukinipi no naweka no buy no, simejua yo. Cha kwanza nataka niingie Chasu. Nasikia ni chuo kikubwa kinatoa elimu ya sanaa Nataka siku moja niingie humo nijue kipi kinajiri, kipi kina hii nobody no, simejua I'm no hey, nimeua kizazi no, sina nobody no, hivyo yani kizazi kijacho
Nakubali sana.
big Chawa, big the big Chawa, big Chawa, big the big Chawa, big Chawa, big the big Chawa, big Chawa, big.
Eh bwana, Dokta Mjae huyu hapa napanda juu. Respect sana, nakubali.
Respect sana.
tunapanda juu.
Kudo Boys.
Hivyo.
Kudo Boys.
Ndio.
Chato in the house.
Ya.
Niambieni kwanza, matokeo mliyapataje na alivyokuja ilikuwaje?
Bwana, matokeo mimi kwa upande wangu nini nilifurahi, hapo nilikuwa nataka nipate wani kabisa, lakini kulingana na mazingira ya shule, ufundishaji hivyo wala hivyo, Mungu akapanga iwe hivyo, lakini namshukuru kwa sababu sijatoka aliponipangia, amenipangia kulingana na mimi kwa nataka, maana ndoto yangu ndio iko pale pale, haijatoka.
Yeah.
Kwa hiyo namwamini Mungu hivyo atafanikisha.
Mwana Jefe. Kwa wakati wa kudiscuss kusoma kwa ajili ya NECTA mtihani pale unajiandaa, kwa nini mwanao Kulwa kupiga company?
Kama alivyosema mwenyewe, masomo ambayo aliyokuwa anasomea ilihitaji kwamba mtu abezi kwenye skills sana. Na mimi ukiangalia masomo ambayo ni hivyo niliyofaulia ni masomo ambayo yanahusu sana sanaa. Kuona mimi sikuona usumbufu kumsumbua wakati masomo niliyosoma mimi na yeye yana utofauti kidogo. Umeona? Hivyo. Na matokeo hayakuwa mabaya sana kama watu wanavyotafsiri. Kwa sababu nafasi niliyopo, wengi wakisikia ninasema nimefeli, kwa wao walivyofeli wanaweza wakazimia. Wanaweza wakasema yaani wewe umefaulu hivi, sisi tuliopata zero tusemeje? Kwa hata hayo matokeo kwamba watu wasijaji sana kwamba hivyo nimefeli kihivyo. Yale matokeo niliyoyapata ni exactly kabisa nilipaswa niyapate haya kwa sababu ya hivyo nilivyofaulu. Hivyo.
All the way kutoka Pure Box Geita, Chato Boys, Kudo Boys. Niambie, atuko naye saizi ni mwaka mmoja tuko naye mshua wetu Dr. John Pombe Magufuli. Chato Boys, say some.
Ah bwana, hivyo mipango ya Mungu haiwezi ukaipangua. Sisi tunashukuru Mungu alichokifanya kwa muda wake alikokuwa nao, alikuwa na sisi ya Boys pale, ndio maana ukiangalia ametubless sana hivi.
Homeboy yule.
Sema nini respect ya atubless sana, amekuza Chato nini, ilikuwa haikuwa hivyo kabla.
Kipande kile Chato.
Kwa hiyo sana tu Mungu azidi kumweka mahali pema peponi alipolala.
Doto. Kitu gani una miss sana kwa mshua wetu tuko naye almost mwaka mmoja saizi? Homeboy Dr. John Pombe Magufuli.
Kitu ambacho nammiss hadi sasa hivi ni zile kauli zake za ukweli. Hakuna kitu ambacho alikuwa akiongea kwa uongo, na labda ukimkuta ameongea uongo ni kwa masihara, lakini zaidi akiwa amekerwa na kitu fulani ambacho anaona kabisa wananchi wake wanaweza wakapata madhara, alikuwa yuko tayari kuongea ukweli hata kama kuna watu ambao wana uwezo wa kumtoa duniani, lakini yeye alikuwa na uwezo wa kuongea hadharani kwamba ni hivi na hivi, mimi naongea ukweli, sitaki kufanya hivi, sitaki nchi yangu iende hivi, sitaki watu wangu wa hivi. Alikuwa mkweli kwa kila kitu. Ina maana ni ndio ninachomkumbuka, mkweli. Alikuwa pia ni mpenzi wa sanaa, mpenzi wa michezo, yaani sekta zote alikuwa yani ni mpenzi hivyo. Anapenda mtu asome, anapenda mtu afurahi, anapenda mtu kwenye kazi apige kazi vilivyo, astanie hivyo. Ndio ninachomkumbuka sana.
Lazima niwaambie ukweli.
Na huo ndio ukweli. Kudo Boys, hivi nyinyi ni Yanga au Simba?
Mimi Simba.
Wewe Simba.
Ya, mimi Simba damu.
Mwanae Jafe Doto.
I'm the real Young Africa wanajangwani hapo.
Kwa huku Yanga huku Simba.
Ndio.
Mwanae Mzee Mpili. Mwanae Simba nani? Mwanae nani?
Mzee fulani hivi, yule mwenye mapengo.
Ali Ahmed, Ahmed Ali.
Ah, ndo waneno hao.
Yeah.
Yanga Simba.
Ana, yeah.
Si tumuonyesha na meneja wenu.
No.
Ah. Eh bwana, tumeongea sana Wanyamwezi wangu, hebu tule ngoma.
Hilo jua lina
Mnalikumbuka hili? Ndio tunamalizia na. Hili goma mnalikumbuka? Chata Boys.
Ah, Shadow Boy.
Big Chawa, Big Chawa.
Big Chawa, Big Chawa.
Yeah.
Unafanya masera na chombo cha dola wewe. Aisee wewe, umefanya makosa kibao. Umeburuta vitu kibao, pumbavu zako, kwani vyako. Sasa kama nakupeleka polisi utalalamika. Nikifungua mashtaka hata kama ukuiba ujue kibaka kibaka. Umefaa jinsi lako la kupayuka. Mango yako na mamwili yananuka. Umenyoa funk alafu na bisa utinyago. Utinyago wewe. Sasa ongea kwa herufi kubwa mtoko wangu. Sio unakunja uso, unajifanya kingwendu utoke deso. Nimetoka mafunzo ni Moshi. Na mbinu zote za kijeshi na kipolisi. Kibaka mdogo kama wewe ni babaishi.
Baba ishi.
Kisachi sachi tu chochote li utoke mtoko wangu. Kukamua ndo kazi yangu.
Oya Jafe.
We mama table, we mama kibonge wewe, embu panda kwenye RS. Tumepata taarifa zako kwamba unauza gongo, uongo. Unabisha. Lungu la doli kikuangukia usije ukaria wewe. Unajifanya mjanja mwewe wewe. Aka kapesi kako mweka gongo. Alafu unajifanya maji ya kunywa. Tunye turewe mtuipie magwanda. Unajua wanawake wa Dar es Salaam kwa sisi polisi wageni hatari. Tukiwatongoza bila mkola wa magwanda wakubali. Alafu ni majeuri. Ukiwaambia mambo vipi, wanajibu kama mgambo kasoro kirungu. Kwa nini wasijibu kama polisi kasoro bunduki?
Bunduki.
Aisha fandemo. Unajua hii ni kesi. Kuogopa mgambo kuliko sisi mapolisi.
This is Boma Sound.
Una ushahidi? Unakuwa na tumbo joto wewe. Hebu kaa chini uniambie vizuri. Una ushahidi? Unakuwa na tumbo joto wewe.
Katoro in the house.
Hebu kaa chini. Hebu niambie vizuri sasa. Wewe P-Funk, unajua utani na wananchi mimi sitaki wewe. Vijana wa Bongo Record kukosa wewe mwili mkubwa ningewapa kesi.
Tumebeng sana.
Nimepita maskani ya wakanita. Vipi mshikaji?
Tutakuwa tumalizi leo sasa. Si umetosha?
Toa.
Tuondoke zetu.
Twende sana.
Eh bwana, mmetisha sana. Yeah. Yeah. Wakali wa hizi kazi. Kudo Boys. Ah, no.